Kuu halisi na sahihi.
Tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, mchana wako unaendeleaje? Wingi wa matumaini kuwa unaendelea salama salmin. Karibu ndani ya Look Up Taarifa. Tuko na mengi tumekuandalia kutoka kila pembe ya nchi, lakini kama ilivyo kawaida yetu tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu,
So Anglican Church has a responsibility, and we cannot step forth backward and just let emerging sects mislead society.
Kanisa la ACK laonya wafuasi wake kuhusiana na mafunzo potovu ya kidini.
This is a testimony that the pen is mightier than the gun. That Garissa University has recovered from the terror attack.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale apongeza chuo kikuu cha Garissa kwa kuwajibika na kurudisha hadhi ya chuo hicho licha ya shambulizi la kigaidi lililopelekea vifo vya watu 148. Mnara wa Vasco da Gama wapata ufadhili wa kukarabatiwa upya. Karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kumbuka habari hizi zinakujia kwenye runinga yako kupitia Signet. Ukiweka pale utatupata moja kwa moja. Pia unaweza kutupata kupitia kurasa zetu za kijamii. Kwenye ukurasa wa Facebook utatupata Lookuptv, sawia na ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wetu wa Twitter utatupata at Lookuptv. Kanisa la Kianglikana limewaonya waumini wao dhidi ya makanisa potovu na kuomba maaskofu wa kanisa hilo kusaidia jamii kuepukana na itikadi kali na maovu ambayo yanavunja familia. Kanisa hili limeanza uinjilisti katika maeneo ya Mwea, Mbeere Kaskazini na Mbeere Kusini ili kupinga mafundisho potovu yanayokithiri miongoni mwa waumini katika maeneo hayo.
This is the Mbeere mission, where we are right now, is one of the series of missions that we are currently carrying out in the country. And we are happy that the Archbishop of the Anglican Church of Kenya and the bishops in Kenya have opened up space for the church to step up in mission. The urgency of this mission is appreciating the fact that today we live in a society where there's a lot of social ills, a lot of issues emerging. We have issues of, particularly in this region of central Kenya, a lot of young people taken up by drugs, drunkenness, and other stuff that is actually destroying families. We have resurgence of the Mburi ya Kiama culture that has become a retrogressive approach to culture in the 21st century. We have issues of LGBTQ that have become a big conversation on the continent of Africa. And as a church, we have a responsibility to step forth without shying to tell the society that Jesus is the solution. Jesus is the restorer of life. Jesus is the answer to most of these challenges that are facing society.
Mkuu wa huduma ya umma Felix Kosgei amesema serikali ya Rais William Ruto haitamsaza mfanyikazi yeyote wa umma atakayepatikana na hatia ya kujihusisha na ufisadi. Akiongea wakati wa ziara katika mamlaka ya KEMSA, Kosgei ametangaza wafanyikazi 200 wa mamlaka hiyo watawachishwa kazi katika zoezi litakaloendelezwa kwenye idara nyingine za serikali kwa minajili ya kupunguza mzigo wa mishahara ya umma.
LMIS, and then this is management of the system. And then from the second one, this is Kilifi County.
It is unfortunate that the first series of significant anti-corruption actions by this administration are once again in KEMSA. It is unfortunate that as the new administration was walking in, the first call of duty in as far as stopping corruption on its tracks landed in KEMSA.
All of us know that this organization has suffered the unnecessary disrepute of grand corruption and tainted the overall image of the government, both past and present. You know that when people out there are talking about corruption, the name KEMSA comes in every other minute. This has been done like KEMSA, or it is not as bad as KEMSA, or this is worse than KEMSA. This has to stop. I have noted that from 1st July, the contracts of 200 staff members rendered redundant will not be renewed as the organization adopts a designed performance and service-oriented organizational structure. So, if you are exiting, don't mourn. Exit knowing that you have exited to make KEMSA work. Because you can come around and become a supplier.
We are rationalizing the staff here to ensure that we are left with the people who will help us drive KEMSA forward.
If you've been doing the right thing, then you will be in the right place here at KEMSA.
This is a message from His Excellency the President that the entire government has been put on notice. The entire government officials have been put on notice that we have to fight corruption. Corruption should be slain. And we have started. As you can see, I've had meetings as head of public service from all the investigative energy agencies. We have discussed, we have agreed, we have come up with a strategy on how to combat corruption.
Tunatumai vita dhidi ya ufisadi vitafua dafu ili kumaliza ufisadi nchini na kuhakikisha taifa halipati shida kuendeleza mambo masuala muhimu kama vile uchumi. Tukiachana na KEMSA na masuala yanayohusiana na mageuzi ndani ya shirika hilo, tugeukie eneo la Garissa ambapo waziri wa ulinzi Aden Duale amewasifia wanafunzi, walimu na jamii nzima ya Garissa kwa nia yao ya kuendelea kupiga hatua hata baada ya kuvamiwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab mwaka wa 2015. Duale alikuwa akizungumza wakati wa sherehe ya mahafali wa chuo kikuu cha Garissa, alikosisitiza kuwa kusimama kwa pamoja tu ndiko kutaleta ufanisi wa vita dhidi ya uhalifu kama uvamizi wa Al-Shabaab.
And administrative staff who addressed our challenges in a timely manner.
That having a university in a county is a major, major achievement. A major, major achievement. Kindly, the people of Garissa, the people of Northeastern Province, protect by all standards, protect Garissa University. Because it is something that if you lose it, getting it again, you might never have it. So, Mheshimiwa, now that you are a defense minister, I want to thank you and also thank the government, the regional commissioners here, because Kenyans, we have the assurance all is safe, all is secure, and Garissa University will never, never, never be attacked again. Garissa is safe and it will never be attacked again. We want the students of Kenya, not only from northern Kenya, but
Today is not only the best university in the country, but has one of the best faculties, the Institute of Peace and Security Studies. And I want to send today another message to Al-Shabaab, now not as a member of parliament, not as a leader of majority, but as a defense minister of the Republic of Kenya. And tell Al-Shabaab, I am talking to you from Garissa University during our graduation ceremony. I said it in Masalani, and I'll repeat it here.
We are coming for you, Al-Shabaab. We are coming for you. We will use our forces, land forces. We will use our navy. We will use our air force. We will use our special forces to hunt you down, both in Kenya and inside Somalia.
Justus and Dr.
Tugeukie sakata ya mafuta ya upishi ambapo baada ya waziri wa biashara Moses Kuria kuhojiwa na seneti kuhusiana na sakata ya mafuta na kujitetea vikali na sakata hiyo, tumekusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na sakata hiyo na hizi hapa hisia zao.
With only 170,000 jerrycans which have landed, the price has dropped from 400 shillings to 218 shillings.
Katika pilkapilka zetu za kutafuta ukweli huu wa mambo, ikiwa bei ambayo waziri wa fedha Moses Kuria alikuwa akizungumzia ndio hali iliyomo madukani, tumekutana na Brian Mwanika ambaye alianza biashara hii takriban miaka 3 iliyopita na ambaye anatueleza hali halisi ya biashara ya mafuta ya upishi.
Tukianza mafuta tulikuwa tunauza 135, hata price ndio hii hapo unaweza iona 135 per liter. Between that time na sahii unaona kuna difference kubwa. Sahii tunauza liter 220.
Kulingana na Brian, kwa sasa bei ya chini kabisa ya lita moja ya mafuta ya kupima ya upishi ni shilingi 220 na ambayo haina faida kwa wauzaji, kwani mwananchi wa kawaida ananunua kipimo cha kuanzia shilingi 30 kufuatia hali ngumu ya maisha.
Imekuwa na change kubwa sana. Yeah. Sahii saa hata mtu unaona sahii wananunua 20, 50. Unajua ni mashini inapima ile pesa uko nayo. So sahii at least venye uchumi sahii venye iko sahii, I think wengi nasema aje, wengi wamepunguza ile kiwango walikuwa wanakuja kubuy nayo kitambo.
Sio hayo tu, huyu hapa anapatwa na mgutuko tunapomtajia bei ya mafuta kulingana na waziri, huku akisisitiza kuwa hata kwa kuiuza kwa shilingi 220 kumewafanya baadhi ya wateja wake kuyanunua mafuta kwa kima cha chini zaidi, wala si kwa lita moja.
No, no. Sahi unless upate kwa retail, huyo ndo anauza hivyo, lakini sahi sasa si tukibuy huko naona lazima tuweke kakitu. Yeah.
Kilomita chache tu tunaungana na muuzaji huyu ambaye anatueleza kuwa Wakenya wengi wanaonekana kupendelea kununua mafuta haya ya kupima, kwani bei ya mafuta ambayo yamepakiwa iko juu zaidi na hauwezi kugharamia.
Hii ya kupima ndio wana prefer sana. Juu bei yake ukikuja ya 30, 20, 50, half liter, 1 liter unapimiwa. Lakini ingine iko sealed, hiyo bei yake iko juu kiasi.
Kulingana na mfanyabiashara huyu, wengi wa Wakenya wanaonekana kulazimika kutumia mafuta kwa uchache zaidi katika mapishi yao kufuatia gharama ya juu ya maisha.
Lazima balance maisha ya mwananchi saa hii. Huwezi mwambia siuzi ya 30 ya 20 na anataka kupika, sasa inabidi uangalie maslahi yake.
Initially ilikuwa tunauza 205 1 liter. Yeah, but currently tunaona tunauza 220. Yeah.
Kulingana na wauzaji wa bidhaa hii muhimu, kuiuza shilingi 218 itakuwa ni hasara kubwa, kwani wanunuzi ambao ni mahasla wanataka kupimiwa na kiwango ambacho wao wenyewe wanaweza kujisimamia. Swali likisalia ni je, mafuta ya shilingi 218 lita moja kulingana na waziri wa biashara Moses Kuria yako wapi na yanauzwa na kina nani? Wairimu Kimani, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Ni mwanahabari wetu Wairimu Kimani akitupa taswira kamili ya jinsi gharama ya juu ya mafuta ya upishi imeathiri wananchi hasa wa Kenya wa kipato cha chini. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo ya Wairimu Kimani napata mapumziko mafupi. Usicheze mbali, tunazo habari nyingi tu. Tukirejea tutakueleza mengi ikiwemo spoti.
Taarifa kuu halisi na sahihi.
Konokono ni chakula. Manke, manke, halo, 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 halo. Aya, na inashika. They lay eggs.
They lay eggs. Alafu ni hermaphrodite, hakuna ati male na female specific. So zina Ziko na sex zote.
Male na male.
Tina fulica ambayo iko hapa.
Hebu nione.
Ndio hii hapa kama unaweza iona. Na Achatina. Meno zake ni very tiny sana. So hata wakati wa kikulu utasikia ikichew.
Ina crash.
Ina crash.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha jamii, kipindi cha jamii na itikadi.
Kaeni kitako, tuna mengi.
Mapenzi yanapoanza watu huitana bebi na majina mengine matamu matamu, lakini baadaye penzi linapogeuka na kuwa shubiri,
mtu anafikia kwenda kumtafuta mke mwingine.
Itakuwaje?
Yule wa kwake nyumbani labda hajamridhisha.
Ni sawa ama vipi, Malkia?
Dadangu, wanaume ni kama maembe.
Huyu ni mwanamume atakuja abadilike.
Mwanaume mwenye wanawake wengi hata katika uchumba, kwenye ndoa ataendelea. Mtu na tabia yake hawachi. Ile umbo la kike likishaanza, kila kitu kishaanza kuwa mahali pake.
Ningependa kukuona.
Sijaenda mahali ambapo mimi nilisikia mtu ati oh, huyu alikuwa shujaa, alikufa katika mstari wa mbele wa ndoa. Sijawahi sikia mimi.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuienzi runinga yako ya Look Up kwa mwenyeji wa habari wakati huu wa mchana. Nguzo ya kale ya Vasco da Gama ambayo inafanya kazi kama kitovu cha kihistoria duniani imepata mabadiliko makubwa baada ya serikali kuifanyia ukarabati kwa gharama ya shilingi milioni 59. Ukarabati huo unajiri huku taifa likitarajia watalii wengi wa kutoka ndani na nje ya nchi.
Here today because the government of Kenya has invested heavily in restoring this project here, and a lot of work has gone into restoring the seawall to prevent the monument from collapsing. Part of works have gone into doing parapet walls, an ablution block, and a pavement to enable people with disabilities to access the monument and to add to our visitor comfort. At this moment, we are on ground with a team from the Government Service Delivery Unit to see if money invested by the government has indeed gone to the intended purpose.
Zamani tulikuwa tukiuzia pale Vasco da Gama pale ndani, alafu ndio tukaondolewa hapo, tukawa tumeketi tu huku na mikoba yetu na manguo. Tulikuwa tuna vibanda pale na zikabomolewa kupitia ule ujenzi unaendelea wa kutengeneza pale Vasco da Gama. Vile tumepata hizi vibanda, naona utalii wetu unaweza kuwa mzuri. Saa hizi tunaona dalili ya kupokea wageni vizuri, na si tuko tayari tutawahudumia poa.
Mpeni utalii uliokuwa mwanzo, season yenye ilipita tulikuwa tumepitia matatizo fulani na fulani yenye ambao tulivunjiwa vibanda. So tumekuwa na utatanishi since hiyo project ianze, lakini tunashukuru Mungu, mbunge wetu pamoja na MC wetu Ametuunga mkono mpaka ametuletea hizi vibanda. Tumefurahi sana, maana labda tulikuwa hatutarajii haya, lakini after kumfuata kumwelezea, amekuwa na sisi na akatuunga mkono.
Na utalii wetu umezidi kidogo kuzoroteka, na kwa hivi sasa hivi vile tumepewa hizi vibanda kidogo, at least tunaona kidogo wageni wanaweza kuja kwa wingi waweze kutembelea.
Mtazamaji, wacha sasa tugeukie makala spesheli ya Sauti ya Mwananchi, ambapo kwenye sauti hiyo tunapata maoni ya Wakenya kuhusiana na kipengee cha ushuru ambao ulipitishwa na kuongeza ushuru huo kutoka 8% hadi 16%.
Baada ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 kupitishwa na kuwa sheria, serikali ya Kenya Kwanza ilipata fursa ya kutambulisha baadhi ya vipengee vilivyomo kwenye mswada huu. Kipengee cha kupandisha ushuru wa mafuta na bidhaa za petroli kikipigiwa kura hapo jana. Wabunge 184 waliunga mkono. Hii ni kumaanisha bei ya mafuta itapanda na takriban zaidi ya shilingi 10 ya bei ya sasa. Leo hii tumekita kambi katika eneo la Dagoretti kukusanya maoni ya Wakenya kufuatia kupitishwa kwa mswada huu.
Naona wamepandisha hiyo mafuta, mimi siwezi wa support hata kidogo. Juu sasa Mkenya wa chini mahali anapitia maisha ngumu. Sasa ingekuwa uwezo wangu mimi hao wabunge tungewapiga marufuku, tuchague wabunge wengine wenye wataweza tetea mwananchi wa kawaida. Sasa hii maisha imekuwa ngumu, hata ile pesa tulikuwa tunapata kama sisi wa Kenya wa chini, hata sasa hii hatupati. Maisha yanaendelea kuwa ngumu, hata mwananchi wa kawaida hawezi afford hiyo maisha. Mimi nawapinga kabisa na nawalaani kabisa. Sitaki kusikia mambo yao.
Hata wewe ukiangalia saa hii venye maisha iko ishapanda tayari, si ndio? Na havijafikia ile kiwango ile 16% yenye wanasema, hakika maisha itakuwa ngumu. Hata kama unapata hiyo kidogo haitatosha. Kwa hivyo lazima waangalie hii maneno, wajali yule mwananchi wa chini, maana kuna yule wa chini kabisa hajiwezi, eh? So wakiweka tu kwa sababu kuna kuweka, yule wa chini ndiye ataumia. Utapata hata mtoto kwenda shule itakuwa ni ngumu. Ni ukweli, hata kumnunulia tu kiatu avae aende shule itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo waangalie maslahi ya wananchi wa chini kabla hawajaongeza. Serikali iangalie vizuri hiyo maneno.
Kwa sekta ya matatu. So hao bunge vile walipitisha hiyo mswada ni ngumu, inatuumiza. Sababu mafuta iko juu, so vitu zote ziko juu na mishahara bado ni ile ile ile. So mpaka mwananchi afinyike. So na wakati waliingia pale walisema ya kwamba watatetea mama mboga na mtu wa bodaboda kama hawa hapa hivi. So sisi ndio tunateseka zaidi bana. So hatujafurahia. Kwanza nauli na mtu analipa mshahara ile ile ile. Nauli itatoka wapi ya nini? Sasa inabidi kanyage mguu. Haya, ama Nairobi kishinda aende nyumbani.
Tunawapatia tu muda waondoke, juu hii serikali ni ya kunyanyasa raia. Hakuna venye utasema unasaidia mama mboga ama unasaidia huyu mtu wa boda boda ama unasaidia mtu wa matatu, at the same time unaongezea tena hizo madozi ingi. Kama Ruto alikuja kutusaidia, asitukamue sana, asitukamue tu, atukamue tu mdogo.
Watu wa chini, hii kitu imetuumiza. Na hata hapo jana nilisikia wakisema tena bado itapanda na 13 shillings, eh? So tutaumia. Yes, wangepitisha hiyo maneno. Yes. Kulingana vile uchumi iko.
Ni vile wanataka. Tuendelee na maisha vile itakuwa.
Kwa sasa Wakenya wengi tuliozungumza nao wanaonekana kupinga vikali hatua ya wabunge, wakisisitiza kuwa wamewasaliti Wakenya waliowachagua, kwani kupitishwa kwa sehemu hii kunaipa msingi kuendelea kupanda zaidi kwa gharama ya maisha. Uweri Mukimani, Look Up TV, Nairobi.
Karibu tudunde viwanjani. Ligi kuu ya soka nchini FKFPL inazidi kupamba moto katika hatua za mwisho za msimu huu. Timu ya Gor Mahia na Tusker FC zinawania taji la msimu huu. Aidha, Timu hizo mbili zinahitaji ushindi katika mechi zao za mwisho. Gor Mahia itachuana na Simba wa Nairobi City Stars katika mechi ya mwisho ya ligi. Kogalo wanahitaji ushindi ili kutoa kombe la ligi kuu. Kwa upande wao, wanamvinyo Tusker watavaana na Vihiga na watahitaji ushindi na kuomba Gor Mahia kupoteza mchuano wao ili kuibuka kidedea mwa ligi hiyo. Ligi kuu nchini inakamilika wikendi hii. Tukiachana na hayo ni kwamba timu ya mpira wa wavu ya KPA imetoa taji la mashindano ya Paul Bitok kwa wanaume. Wanaforodha hao waliwapiga Kenya Prisons seti 3-1 katika fainali ya mashindano hayo yaliyofanyika katika uga wa kitaifa wa Nyayo. KPA ilitunukiwa shilingi 100,000 huku Kenya Prisons ikizawadiwa shilingi 50,000. Kadhalika, mashindano ya Paul Bitok kwa akina dada yataandaliwa mwezi wa 9 mwaka huu. Naam, tumezimaliza habari za spoti. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Imekuwa fahari yangu kukuandalia habari hizi na kutakia mchana mwema. Ifikapo mwendo wa saa 1 tutaungana pia kukueleza mengi kuhusu yaliyojiri siku nzima. Hadi wakati huo, na kutakia mchana mwema na endelea kutazama vipindi vyetu vya Look Up TV.